Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Wilbright Munuo, ni kaimu kamanda wa uhifadhi kanda ya Magharibi. Lakini kwenye kanda yetu ya Magharibi tunasimamia vituo mbalimbali katika mkoa huu wa Tabora, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, ambapo ni mapori ya akiba. Lakini kwa mkoa wa Tabora tunasimamia zoo ambayo ipo katika manispaa na ipo karibu na hospitali kuu ya mkoa ya Kitete. Bustani ya wanyamapori, kama mnavyojua bustani ni sehemu mojawapo pia ya kutoa mafunzo. Inatumika zaidi pia kutoa mafunzo, kutoa elimu kwa jamii, lakini pia ni utalii. Ni utalii wa ndani. Watu wanafika hapa kwa ajili ya kutalii, kwa ajili ya kuona wanyama ambao wamewekwa kwenye keji na wengine ambao wapo huru, lakini ndani ya hii bustani ambapo tumekuwa tukipokea watu wengi kwenye makundi ya wanafunzi, wananchi mbalimbali nje na ndani ya huu mkoa wa Tabora. Na kwa miaka ya hivi karibuni, miaka miwili iliyopita, tumeanza kufanya maboresho ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya wanyama. Kuna mabanda pia tumeongeza ya wanyama ambao wanakula nyama ikiwemo simba, chui, duma, lakini na wanyama wengine wanaokula majani ambao pia wameongezwa katika hii bustani pamoja na ndege ambao wapo kwenye hii bustani. Kwa hiyo na idadi ya wageni pia ambao tunaowapokea wameongezeka. Kwa hii miaka mitatu walikuwa watu chini ya 1000, chini ya 500. Walikuwa around 300 mpaka 500. Lakini baadaye wameongezeka wameenda kwenye 6,000, lakini mpaka sasa hivi wamefika watu 10,000 ambao wanatembelea hii zoo, zaidi ya 10,000 kwa mwaka. Na mapato vile vile tulikuwa chini sana kwenye around milioni 5 kwa sababu wanyama walikuwa wachache na pia kiwango ambacho kilikuwa kinatozwa pia kilikuwa chini, na baadaye sasa kwa idadi imeongezeka. Idadi imeongezeka na makusanyo pia yameongezeka, sasa hivi yameenda zaidi ya milioni 50 ambayo yamekusanywa kwa huu mwaka ambao umepita, kwa maana ya mwaka 2023/24. Kwa hiyo na sasa hivi tunategemea pia kuongeza vivutio ndani ya hii zoo, ikiwa ni wanyama pia ambao watakuwa wanakaribia zaidi watu ambao wanatembelea kwenye bustani ili watu waweze kufurahia zaidi hao wanyama. Na vile vile tunataka tuongeze pia huduma nyingine kwenye hii zoo ambazo ikiwa ni pamoja na huduma za chakula, lakini huduma za vinywaji, lakini pia miundombinu ya barabara ambazo zinapita kwenye hii zoo. Tuna utaratibu kabisa wa kuziboresha pamoja na vibao ambao vinaonyesha vinatoa maelezo ya wanyama waliopo, lakini na huduma ambazo zilizopo humu kwenye zoo, pamoja na hizi njia jinsi zinatumika vipi, na wanyama waliopo huku, zile historia zao, kwa sababu kwa kawaida inavyotakiwa ni kwamba wageni wanapotembelea bustani, watu wa kutoa maelezo wanatakiwa kuwepo, lakini maelezo ya wanyama yanatakiwa yawepo kwa kina kwenye kila banda na kila maeneo ambapo wanyama wawepo, maelezo yawepo kwa lugha za tofauti tofauti, ikiwepo lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hayo ni maboresho ambayo tutaendelea kufanya katika hii bustani ili kuweza kuvutia wageni, lakini pia kutoa mafunzo zaidi kwa Watanzania kuweza kuthamini shughuli za uhifadhi na utalii, kuendeleza shughuli za utalii. Lakini pia katika kituo hiki cha hii bustani ya wanyamapori tuna hicho kituo cha kutoa maelezo ya shughuli za uhifadhi na utalii kwa wageni wanaotembelea katika hii bustani, ambacho kile kituo bado na chenyewe kinahitaji kufanyiwa maboresho ili kuweza kufikisha jumbe kwa jamii na wageni ambao wanatembelea hapa katika hii bustani ya wanyamapori ya Tabora. Kwa hiyo kile kituo sasa hivi tumeshaanza kuweka baadhi ya vioneshwa, vitu ambavyo vinaweza kutumika kutoa maelezo, ikiwemo nyara, ikiwemo maelezo pia ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kutoa maelezo, lakini pia kuwa na watu ambao wamepewa mafunzo ya kuweza kutoa maelezo ya kina kuhusiana na shughuli za uhifadhi na utalii kwa kanda hii ya Magharibi, lakini pia kwa nchi na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania kutoka mkoa huu wa Tabora, lakini pia kutoka na mikoa ya jirani kutembelea bustani ya wanyamapori ya Tabora.
Tuna vivutio kama hivi wanyama, lakini pia watajifunza na kupata maelezo mazuri ambayo yatawajengea uwezo wa kuthamini rasilimali za wanyamapori tulizonazo hapa Tanzania.